Umekuja kushuhudia mchezo wa Yanga leo na Mbeya City na imetoka suluhu. Umeonaje mchezo mzima kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mgumu kiukweli, na tumeona makosa yako wapi. Mwalimu amefanya kazi yake, ingawa for me kwa leo mwalimu hakuwa sawa.
Kwa nini hakuwa sawa?
Ukiangalia hata safu ya pale katikati haikuwa imara, kulikuwa kuna pwaya, kunaonyesha kabisa kuna madhaifu.
Kitu gani hasa ambacho unadhani Yanga sasa itakuwa kujiimarisha ili iweze kwenda sawa?
Kiukweli ni mwalimu. Mwalimu yeye ndo anashinda na hao watu, analala nao, akiamka nao, yeye ndo anajua nani akae hapa na nani asikae hapa. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kutuliza akili. Unajua sasa hivi kwa jinsi usajili ulivyoenda hakuna timu ndogo. Yaani unayemdharau ndio huyo anayekushikisha adabu. So, yani anyway, namshukuru tu Mungu tumetoka draw basi.
Yanga ingekaa vizuri ingeweza kupita hapo.
Kwa kipindi cha pili hii amsha amsha ingeanza kipindi cha kwanza goli lingekuwepo, lakini sasa sijajua mwanzo ilikuwa kuna shida gani.
Licha ya kutoka sare, lakini kuna mchezaji gani ambaye umeona kiwango amekionyesha leo kimekuridhisha?
Nimeshataja hapo awali, mimi ni fan wa Feitoto. Pia ni nampenda Saido. Then kuna huyu Mkongo namba 4.
Mayele?
No, not Mayele, yule mweupe, yes. Yule amefanya vizuri. Kipa wetu pia ni mzuri Mayele, kama alikuwa anakuja afu anatoka. So kwa mimi kwa hao watatu ndo nimeona, yeah.